Jumapili dhidi ya Simba Queens, maandalizi yenu kiufundi pamoja na mambo mengine, karibu.
Sisi kama timu tumejiandaa vizuri na hakuna maandalizi special kwa maana kwamba tunaenda kucheza na Simba, kwa sababu ni timu ambazo zote zipo kwenye ligi, lakini kwa maana maandalizi kwenye kiwanja cha mazoezi tumemaliza na tunasubiria siku ya mchezo kuhakikisha kwamba tunaenda kukabiliana na Simba, japokuwa tumekuwa hatuna matokeo mazuri, lakini kwetu sisi kama timu haipendezi wala haifurahishi kuwa na matokeo mabaya, lakini naamini kesho kutwa utakuwa ni mchezo ambao utakuwa tofauti kidogo.
Maswali kwa kocha Edna.
Kwanza kiuhalisia kabisa kwamba kuna changamoto ambayo kama timu tumekutana nayo, kwa maana kwamba kuna wachezaji wetu ambao wameondoka kwenda kujiunga na jeshi na pia tumemuuza Aisha Masaka. Tuna majeruhi takriban wanne ambao watakuwa nje kwa maana mpaka msimu utakapomalizika, nikimaanisha wachezaji takriban saba kikosi cha kwanza, kwa sababu kila mtu anafahamu kwamba Happiness alikuwa ni nahodha wa timu na ameelekea jeshini. Tumemuuza Aisha Masaka alikuwa first 11, tunamkosa Janet ambaye ni majeruhi, tunamkosa Philomena ambaye pia ni majeruhi, tunamkosa Anela, lakini haimaanishi kwamba hatuna timu ya kwenda kucheza na Simba, lakini kikubwa tu niseme kwamba tumejipanga kwa sababu tunaheshimu Simba. Ni timu ambayo ilitangulia kuanzishwa kuliko sisi, ni mabingwa watetezi, ni timu ambayo imemaliza msimu uliopita bila kufungwa na sasa hivi wanaendelea na ligi na hawajapoteza. Na tukiangalia sisi kwa upande wetu kama timu, naweza kusema mechi ya Jumapili tunaenda kutafuta heshima, kwa sababu ukiangalia kwenye hiyo mechi hata kama tutakuwa tumeshinda, tutakuwa tumepunguza labda alama 3 ambaye Simba ametupita alama 10. Kwa hiyo kikubwa ni heshima kama klabu na kama timu, kwa sababu hatupendi kuendelea kufungwa na Simba. Kikubwa tunataka tuone dabi yenye ushindani wa kweli, na kuendelea kufungwa na Simba maanake tunapoteza ile ladha ya dabi. Kwa hiyo naamini sisi kama timu tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kuleta matokeo ambayo ni mazuri kwa upande wetu.
Swali lingine,
Kidogo na ligi ya wanaume. Unapozungumzia ligi ya wanawake maanake unazungumzia timu mbili au tatu. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akamchallenge Yanga ni Simba, pengine labda na Fountain Gate. Kwa hiyo gap la alama 10 sio gap dogo, kwa maana kwamba ukiangalia kwenye ligi timu ambazo zina ushindani wa kweli haziwezi kuzidi timu tatu. Kwa hiyo na hatuna ile ya kusema kwamba labda katika timu nne labda sina kucheza Champions League, maana yake tunashindania ubingwa, bingwa peke yake ndio ataenda kuwakilisha nchi. Kwa hiyo sizungumzii kwamba labda tumekata tamaa, nazungumzia reality ya ligi yenyewe ilivyo, kwamba tumeacha point 10 ni nyingi, na hata kama ikitokea tukishinda Jumapili bado tutakuwa na mlima mrefu kwa ajili ya kuondoa Simba pale kileleni. Ndio maana nikasema kwamba tunaenda kwenye mchezo huo kwa maana ya kulinda heshima ya nembo yenyewe ya klabu, sisi kama timu kuhakikisha kwamba tunawapa wapenzi wetu furaha, kwa sababu ni wakati mwingi tumekuwa hatupati matokeo mazuri kupitia kwenye mechi ya Simba. Kwa hiyo mnavyoona kwamba pamoja na kwamba hatupati matokeo, lakini ukubwa wa dabi umebaki pale pale na unazidi kuongezeka. Kwa hiyo tunaamini tunaweza kufanya kitu kizuri siku ya Jumapili.
Maswali mawili ya mwisho kwa kocha Edna.
Kocha, ukiacha kumkosa Masaka, lakini pia unamkosa mfungaji wako bora Clara Luvanga akiwa katika majukumu ya timu ya taifa.
Mimi nafikiri kama mwalimu tumefanya kazi kwenye kiwanja cha mazoezi, kwa sababu hatuwezi kuogopa mechi kwa sababu ya mchezaji mmoja hayupo. Tumesajili wachezaji wengi kwa sababu inawezekana pia hao wote wangekuwepo na tukaweza kupoteza mchezo, lakini tunapaswa kujiandaa nje ya wao, kuwaaminisha wachezaji ambao wapo kwenye klabu kwamba wanaweza kupambana na kupata matokeo.
Swali moja la mchezo wa Jumapili, utayari wenu uko namna gani? Karibu.
Asante. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri pamoja na benchi letu la ufundi. Naamini benchi la ufundi washamaliza kazi yao, sasa ni nafasi yetu sisi wenyewe wachezaji kwenda kufanya kile ambacho tumeelekezwa na benchi letu la ufundi pale kiwanjani. Nafikiri tumejiandaa vizuri.
Maswali?
Kama wachezaji tuna morali kwa sababu ni kweli tumepoteza mechi nyingi za dabi, lakini pia tuna hamu ya kumfunga Simba. Kwa hivyo tutapambana ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Morali tunayo. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya vibaya mwenzako anaweza kukuadhibu, lakini naamini ule mchezo uliopita ni sehemu ambayo tumejifunza na nafikiri tutaenda kurekebisha sehemu ambayo tumekosea.
Swali lingine? Sawa. Basi tumekamilisha na tupate zoezi la picha kwa wale ambao wanataka kuchukua picha. Kocha, naomba ukae katikati.